Hasani Leni Pijli, mchezaji kandanda huyu, na pia huyu bwana Nicola Campedelli, mchezaji kandanda azaliwa mwaka 1979, huyu bwana azaliwa mwaka 1984.
Pijli.
Mpenzi mtazamaji, shirikisho la soka nchini FKF lilishusha daraja timu za Sofapaka na Muhoroni Youth, lakini masaa machache baadaye KPL kupitia kwa rafa akatuma barua na akasema kwamba timu hizo mbili bado hazijashushwa daraja. Tuangalie basi barua hiyo kwa watazamaji angalau pate kujua mambo yakoje. Naam, ni barua hii ambayo ilitumwa na Kenya Premier League ambayo ni wasimamizi kunradhi, ulimi huwa wateleza Hasani, wasimamizi wa ligi kuu hapa nchini, na saini hii ni ya naibu mwenyekiti wa kampuni hiyo ya KPL ambaye ni Ambrose Rachier, mwenyekiti wa Gor Mahia. Na basi kulingana na barua hii ni kwamba this is to confirm that the above Kenyan Premier League clubs, nazungumzia Sofapaka na Muhoroni Youth, have not been relegated from the league and will continue to participate in the league during the 2017 season. This is in accordance with the agreement dated 24th September 2015 entered into between the Kenya Premier League, kunradhi, barua yangu imepotea hapo. Mitambo hiyo. Naam. Asante sana Jared, mbona unafanya masihara bwana? Between KPL and Football Kenya Federation as held valid by the Sports Dispute Tribunal. Hasani, kwa muktasari tu, waweza kuwa mkalimani?
Kwa muktasari Maanake kwa kifupi unaona kwamba KPL wanasema kwamba tungali tunaitambua Muhoroni na Sofapaka.
Naam.
Wengi wamehoji sana hiyo barua na naikumbuka nimeiona wakati rais wa Sofapaka Eli Kalekwa na mwenyekiti wa Muhoroni walikuwa na kikao na wanahabari.
Naam. Naam. Naam.
Ingawaje wengi walikuwa na hoji, tunajua kwamba mwenyekiti wa KPL huwa ni yule mwenyekiti ambaye kwamba timu yake ilishinda ligi.
Kwa hivyo kwa Tusker
Nilitarajia kwamba ingetiwa sahihi na James ambaye ndiye mwenyekiti.
na bwana James Musyoki
Lakini nafikiri barua iliwapa nguvu sana Muhoroni na Sofapaka wakati walikuwa na kikao na wanahabari. Ulimsikia hata presida rais wa Sofapaka akisema ligi haichezwi bila Sofapaka, sisi ni wenye hisa.
Sofapaka na Muhoroni.
Kwa hiyo nafikiri barua iliwapa nguvu. Ingawaje labda presida, tuache hayo mbali ya watu kusema kwamba labda kwa nini ilisainiwa na naibu mwenyekiti na mambo kama haya. Wakati mnawasilisha stakabadhi kwamba mpewe leseni za CAF kama walivyofanya wengine, mara ya kwanza Thika, Muhoroni, Sofapaka hamkufanikiwa. Ni nini mnafikiri hamkuwa mmeafikia ndio mkaambiwa muwasilishe mara ya pili? Na tena baada ya kuwasilisha mara ya pili, ni nini hiki ambacho bado mnaandamwa kwamba mjafikia ile club licensing?
Nashukuru ndugu yangu. Hii maneno mambo mengine siwezi kaielewa hata mimi mwenyewe. Kwa sababu kuna kitu yenye ambayo mimi naweza nikaita kukosa kujua ni nini unataka ama sijue Kiswahili, sijue nita explain namna gani. Lakini
Kiswahili kikipotea kikongolee kidogo tutatafsiri.
naingiza tu na bado tutakubaliana.
Tutatafsiri.
Yes, yeah. Sasa ndugu yangu, tuliambiwa leteni vitu fulani, tumezileta.
Vitu gani?
Vitu gani?
Ilikuwa tuingize hela kwenye account.
Na mliambiwa kiwango cha hela
ambayo ilikuwa ni 5 million. Tukaingiza kwenye account ya Sofapaka. Tukaleta transfer confirmation na tukaleta bank statement ya hapo hapo. Na jana yake tarehe 31st juu, wakati walisema hivyo waseme mulipe wachezaji, kwa sababu tulikuwa na mishahara yao ya miezi miwili.
Naam.
Na ni kweli, sio uongo, kwa sababu unapoenda straight unatengeneza, haubomoe.
Naam.
Tukalipa mishahara. Kila mchezaji akalipwa, tukapeleka makaratasi, zikapigwa muhuri, zikafanywa mafotokopi huko kwa association.
Zikapigwa muhuri na nani?
Hata tulitoka huko wasema nyinyi mmetimiza, kuna shida kufatana. Mimi mwenyewe nilifuata vijana wangu wanapopeleka management, wanapopeleka hizo makaratasi, juu nijue kama kuna kitu ingine ambao watahitaji, kwa sababu hii isiwe ni sababu fulani ya kusema eti Huyu nataka akose kitu fulani juu asiwe kwa ligi. Hapana, akose kitu fulani. No, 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 no. No. Hiyo sio kutengeneza. Sikubaliane nayo. FKF ni kichwa ya mpira hapa humu nchini. Tulichagua viongozi, sisi ndio tuliwaweka pale.
Naam.
Hawajajiweka. Hawajazaliwa eti ni mapresident ya pale, hapana. Sisi tumewaweka pale. Kuna wale wenye wali replace wenye walikuwa, tukabaweka pale tukijua kama hawa jamaa wamekuja ni mabosi yetu, tunakuja kutengeneza pamoja. Lakini sidhani kama sasa hivi mambo tunafanya tunatengeneza. Nafikiri tunabomoa. Sio siri, hakuna siri iko pale, tunabomoa.
Na anavyozungumza Hassan, ukimsikia Kalekwa anavyozungumza, wasiwasi wangu ni huu, uhusiano uliopo baina ya FKF na KPL naona unakuwa mbaya sana hivi kwamba hata sijui kama wao KPL amesema FKF ni kichwa, je, wanaitambua, wanaiheshimu kwamba ni kichwa, na hiyo FKF inaitambua kwamba
Umekuwa mbaya sana manake.
Yeah.
KPL inaongoza ligi?
Tumetambuana, tumekuwa pale tukiongozana vizuri. Hii maneno haijaanza leo. Kwa nini unataka kurudisha watu mahali tumetoka? Sisi tumetoka mbali sana. Humu nchini ball imetoka mbali. Acha mpira ichezwe. Mpira sio siasa.
President.
Yes.
Hapo jana KPL ilitoa ratiba ya michuano ya ligi, kusema huyu bwana atacheza na huyu, huyu bwana atacheza na huyu, Sofapaka na Muhoroni ipo katika hiyo ratiba.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Inaonekana ratiba hiyo iliudhi sana FKF, bado kwamba wameshusha daraja. Nyinyi Sofapaka na Muhoroni Youth.
Ndio.
Wameitisha kikao hii leo na wamesema wamesimamisha kwa muda, wamesuspend KPL. Sijui jambo hilo wewe hisia zako ni zipi?
Na si KPL tu, akichangia pia azungumzie CEO wa KPL Jack Oguda, mwenyekiti wa KPL James, naibu wake Rachier na mwenyekiti wa Mathare Bob Munro pia wamesimamishwa.
Naam. Rachier. Bob Munro wamesimamishwa.
Sijui walitumia vigezo gani kuwasimamisha hawa.
Hiyo question na mimi ningeuliza, lakini nikiuliza FKF. Sisi tuko ligi yenye humu nchini ambayo inatambuliwa na FIFA. Hatuko kienyeji. Umesoma kama ile barua, umesikia makubaliano ya au wanatupea kwa kolani ligi. Ndugu yangu, unapopatia mtoto unamupatia nyumba, hii nyumba ni yako. Unamupa title deed ya nyumba, unamupa mke, oa. Unakuja tena kumwambia usizae. Usizae. Haiwezekani. Atazaa kufatana na ile mapato yake vile anapata. Umempatia management, umempatia ruhusa kumanage nyumba yake. Sasa unarudi tena unabomoa nyumba yake ile yenyewe ambayo umempa ruhusa. Hapana. Inamaanisha nini? Hapa kwenye tulivyokuwa hapa, FIFA njoo yenye inaamua kila kitu. Na tumepewa nafasi kwa mpira ya kujua hii ni hii, hii ni hii, hii ni. Hakuna mahali ya kutumia kifua kwa ball, hakuna. Nick is our president. Tunamtambua kabisa association, tunaitambua kabisa kama bale ni wazazi yetu.
Naam.
Lakini banawekwa na sisi. Ni kusema wakati yoyote ambayo kuna mtu ambaye amekosea, unamuita, unamwambia hapa hujaenda vizuri. Hiyo mambo ya club license tunakufia ni kitu gani? Club license imeintroduciwa 4 months ago. Hii ni kitu yenyewe ilikuja Kenya kuanzia 2006. Leo hii ndio wanaambia maclub 4 months ago, miezi hii iliyopita. Baada ya hapo unapoenda na utaratibu, wende Europe, tuko na maklabu tumekuwa tumetuma mamanager zetu huko. Wacha ile mimi nimetembea, natembea kivyangu nikifanya research za ball. Kuna kitu wanaita experience kwa ile kazi unapofanya, kama vile uko mwanahabari hapa. Hautaniambia mwenye amemaliza shule habari atafanya vile wewe unapofanya. Kuna zile umepitia, kuna zile unajua mambo umepitia mwenyewe, inakutuma unakuwa na experience. Sasa leo hii wamanager wetu wametoka Germany. Club license banapatia club 4 years kujiprepare, anakwambia this year Unaanzia hapa mpaka hapa. Ni vitu iko pale, iko hata Europe wameanza. Hiyo wameanza 2000. Germany wameanza mu 2000. Sisi imefika hapa 2006, imeintroduciwa 4 months ago. Kuna vitu zingine Kenya the way tunaishi kwa hii mwingine yetu, tunajuana Afrika. Capacity yetu ni gani? Haututataka tupande ngazi kama tuwe kama Europe.
Haraka haraka
No, tunaruka. Lazima tuende na utaratibu juu tuweze kuachieve mahali tunaenda.
Na anavyozungumza kweli, kasema jambo ambalo labda litakuja kusema baadaye sana kwamba tangu 2006 haya mambo yameanza. Nafikiri vilabu na wasimamizi wamekuwa wakizubaa, wakisinzia, labda huu ni uongozi mpya unawapeleka kasi. Lakini angalia Eli Kaleko, ukimwona na ukimjua utamuona labda ni mtu mpole, mnyenyekevu, lakini anapozungumza leo hasa nini lugha inanikumbusha serikali ile ya nusu mkate. Ule mvutano wa mzee Raila na mzee Kibaki ndio mvutano FKF na KPL.
Mvutano.
Swali langu ni moja tu. Hivi mashabiki wajua wamechanganyikiwa.
Wamechanganyikiwa kabisa.
Wadhamini tumeona wameanza kujiondoa. Ligi itaanza lini? Hii inatuacha wapi? Itabidi kina FIFA waje, CAF waje, wana maswala ya kufanya bwana, si kusuluhisha mambo kama haya bwana.
Sasa ndugu yangu, kama kweli kama vile unapoona sisi kwanza kama tuseme tulikuwa na shida ya hela, tumekuwa pale na Portland kama mzami. Portland akawa biashara yake iendelee vizuri, amejiondoa. Saizi tunatafuta mzamini, tumegonga milango milango, tuko na wazamini kama ine tofauti wanataka kujiunga na sisi. Do you think watakuja? Na viko naona hii mambo.
Nawezi.
Sasa tunajenga, tunabomoa. Tusi pretend. KPL imefanya miaka ngapi? KPL imefanya nini? KPL inabidi ujue kama iko top 5 umu Africa kwa ligi yenye iko organized. So you can't be top 5 na wewe uko mtu mwenyewe just like this. No, kuna zile vitu KPL imefanya yenye inatii sheria za FIFA. Hiyo ndio number 1.
President, ukatize kidogo maanake kuna hii kauli kutoka kwa shirikisho la soka nchini FKF kutokana na mzozo huu vuta nikuvute kati ya shirikisho la FKF na KPL.
Yes, yes.
Naam, tazama.
Our colleagues are trying to bring their cronies to still maintain being in the league. No club shall play in an FKF affiliated league if it is not licensed. The Premier League will be 18 teams as per our letter sent to KPL last week on Thursday. We shall meet. We are prepared for them to point out. What we take exception with is for them to go out when we have said all other clubs have complied and release fixtures of 16 teams with the two clubs that are not licensed in the fixtures. And that is why we are opening disciplinary proceedings against some of them, because they have been in those meetings and in check. There are consequences when you go against regulations.
Umemsikia rais?
Nimemsikia kabisa 100%.
Na amesema yuko tayari kwa maongezi.
No, ile kusema ako tayari kwa maongezi. Unajua this is family. Football ni family. Football sio yangu, football sio yako, football sio ya president, football ni ya bananchi.
Naam. Naam.
Ya bapenda soka. Kwa hivyo inamaanisha ni hakuna mtu anavurutana na rais. Nimekwambia ninapoanza tumemtambua. Hii club license nimeisemea na nitaiongelea.
Naam.
Sio Kenya peke yake ndio wanatumia club license. Uganda wanatumia club license. Tanzania wanatumia club license.
Lakini kuna utaratibu.
Ulishasikia kama kuna club imeshushwa Uganda ama Kenya kama juu ya club license?
Lakini President, hebu nikuulize hii mara ya pili, wajua Hasani, labda tupate jawabu.
Yes. Ndio.
Ni nini wamewatumia barua wanaonesha ni nini kinafanya msipewe license? Ni nini?
Kabisa barua tulitumiwa. Na vile vitu wameweka ni mbili sio tatu. Na sidhani kama wewe nisikukate kalimi. Unaweza kuwa uko na club from 2003. Sofapaka, naongea kuhusu Sofapaka.
Naam.
Imeleta kitu wanaita professionalism.
15 years.
Tumeanza pale, sisi ndio tumeanza hii signing fee, kujua mchezaji haki zake ni gani, contract. Before ilikuwa unatoka hapo unaenda pale. Kuna vitu ambavyo tumechangia umu kwa hii ligi. Ndio hizi zenyewe zimekuja sasa hivi ambazo zilikuwa lakini hazikuonyeshwa maklabu. Sisi tulizitambua na tukazianza. Sasa leo hii saa hii because hauna mdhamini, kumekuwa shida ya kulipa wachezaji ambayo tuko na deni ya 2 months. Hichi club iko na siri yake, acha nisikudanganye. Tunajua na sisi wote humu nchini tuko na maklab yenye inacheza Premier League, tunajuana. Sasa juu ya mchezaji, even tuseme even kama hati kuwe ukweli, haujalipa mchezaji, na mimi nataka nione ule mchezaji Sofapaka ambaye hajalipwa because tumeclear na tunaleta madocuments za kuonesha tumeclear na tumeleta bado ile hela yenye iko kwa account ndio hii.
President. President, maswali mawili kwa haraka haraka, maana kama sekunde kama 10.
Yes papa. Ndio. Ndio kabisa. Ndio kabisa. Yeah.
Kwanza, je, Sofapaka wako ligi kuu ama watacheza daraja la chini? Kwanza. Pili, sasa mtachukua hatua gani? Maana kulingana na FKF nyinyi mmeshushwa daraja, kulingana na KPL mko katika ligi kuu. Mwelekeo ni upi?
Ndugu yangu, nitarudi pale tulitoka kule.
Naam.
Mahali kwenye pointi zinapanwa kwenye meza. Tulitoka na haturudi.
Na mrudi
Nataka unisikize vizuri sana. Tulitoka mahali kwenye tulikuwa tuko kwenye league, point zilishapanwa kwenye meza.
bila kabla mchezo uchezwe.
Vitu ya zamani hiyo imepitwa na wakati. Hamna mtu mwenye na wakati ya vitu kama hizo. Saa hizi sio diplomasi tunatumia, sio mambo ingine tunatumia manini. Wewe umekuwa kwa uwanja tukicheza na Thika United. Nilifungwa na Thika United juu KRA ifunge ama ifungwe kisha juu nibaki kwa ligi ya chini. Hiyo njo njia ya kushuka kwa ligi ulimwengu mzima. Ingine maneno umeomba hii nini, kuna ile utaratibu ya kufanya fanya hivi, kama hujafanya sio kushuka, unapigwa fine. Sio kushuka kwa ligi.
Mtafanya nini sasa? Utafanya nini kama president? Utafanya nini?
Tuko kwenye ligi tunafanya nini? Tuko KPL, we are there. Tuko pale.
Asante sana.
Ustadh, naona hii ligi itachelewa kwanza hii.
Yes. We are there.
Itachelewa.
We are there.
Na huu mvutano huu itachelewa kwanza.
Itachelewa. Naam, kwa haraka haraka Cornelius Chelimo anasema not a good idea, some will suffer without an alternative. Matara Innocent, asante sana mwelekezi huyo. James Okala anasema hapana, FKF amefanya vibaya sana. Mark Arodi, la hasha, kile ambacho kitaimarisha riadha ya Kenya ni wanariadha kupata huduma bora bila kunyanyaswa na wakubwa wao. Mwingine hapa anauliza huyu Nick ni Moha Mogeni anasema huyu Nick Mwendwa aache vurugu bwana. KPL siku zote imekuwa hapo, shida yake nini? Anauliza. Alhabib Changani anasema mbaya sana hilo, ni pigo kubwa kwa sababu Kenya wanaumizwa kimaslahi. Anazungumzia swala la riadha. Laban Shaban anasema Wakenya wanabadili uraia kwa sababu ya mazingira mabovu kwao, mfalme hana heshima kabisa. Majestic_Ali anasema FKF wako tu sawa. Baba hawezi jilinganisha na mtoto chumbani, hapa baba ni FKF. Tararararan, tan, tan, tan. Naam, mpenzi mtazamaji, ni kauli zenu hizo. Ni nyingi sana na nawashukuru sana. Nafikiri zingine nitazimimina hapo kesho, manake muda umetupa kisogo, na nakushukuru basi, nawashukuru kutuazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Kwa niaba ya somo wangu Hasani Hasani.
Mimi nashukuru sana kwa makaribisho. Sisi tutafuatilia, sisi wanahabari. Karibu hata nikuulize, hakuna hata mmoja ambaye ameunga mkono FKF unahariri ama nini?
Ni nyingi Hasani, huu mdahalo tutaendelea nao kesho, manake ni nyingi sana.
Ndio nikasikia hiyo moja. Manake usishangae kesho labda nao KPL watakuwa na kikao chao.
Watatoa.
Kwa hiyo huu mzozo utaendelea.
Presida, sekunde moja pengine kumalizia.
No, nimeshukuru kwa mwaliko wenu. Inabidi mtangazie bana bapenda kandanda ni nini inaendelea.
Naam.
Hiyo ni mzuri sana. Nashukuru sana.
Asante sana mpenzi mtazamaji, jukwaa la KTN lita